Asalamu alaikum mtazamaji wa Manara TV. Hii ni Manara TV na leo niko na exclusive interview na msemaji wa Vital'O Arsene Buchuti, ambapo katika mchezo ambao umeshapigwa Jumamosi walifungwa mabao 4-0. Na hapa niko na Arsene, nataka tuambie ilikuwaje. Arsene, habari?
Imekuwa kipigo, tumeshindwa na mchezo ulikuwa mzuri. Vital'O kwa kumiliki mpira mliona kama ni timu iko na vipaji. Tuko na wachezaji chipukizi, inakuwa season ya pili kocha wetu Paris na Fero wanawanoa. Naona kwamba hivyo wanaanza kuzoeana, wengi ni wapya wanatoka daraja la pili, lakini kwenye mchezo wa Young Africans wameonyesha kama ni wanaume, wakapigwa bao 4. Sasa tulikuwa tulifika kwenye golini tunakosa chance, lakini mmeona kwamba wachezaji wa Vital'O walikuwa wanatoka nyuma wanafika mbele na wametafuta. Nimekuambia kwenye kipindi kwamba Diala, it's very difficult to beat him. Na ile mechi wange wamesifu, lakini ule Mamieta amefanya kazi nzuri na wale wakina Boka na ule Baka sasa na Aziz Ki Dube wakaonesha kwamba ni wachezaji wa hali ya juu na Pacome.
Baka. Pacome.
Unaona pamekuwa kitu kinaitwa experience, lakini kupitia gisi nimeona timu ya Vital'O mechi ya pili watageuza mambo.
Inawezekana?
Yanawezekana. Mimi najua kwamba kuna saa tusifikishe zile bao 4, lakini siwazii kwamba timu ya Yanga itamfungia Vital'O kwenye ile mechi. Jua wachezaji wetu wamesilika sana, walikuwa wanaona kama wako na uwezo wa kufunga ile mechi. Cha pili, uwanja umejaa. Mimi niko naona ile mechi kwetu itakuwa kama final.
Kunaonekana. Okay,
Ukiangalia hata zamani timu ya Vital'O ilikuwa inapigwa 4, lakini inapiga 5 kwenye mchezo wa marudio, na ni vizuri Vital'O kuipigia Yanga mbele ya mashabiki yao.
Labda ulijiamini nini mpaka ukasema kwamba Yanga ikifungwa na Vital'O utajiuzuru?
Mimi kwa kufuatilia mpira, goli ni nzuri kwa fans, lakini mimi naangalia construction. Wachezaji kama kuna evolution, kama wanapandisha kiwango. Gisi tumecheza mechi za kirafiki na kiwango tumeonyesha kwenye mechi ya Young Africans, hata kama tumefungwa, tumeonyesha kwamba timu ya Vital'O imerudisha sura kwenye timu bora East Africa. Hatuwezi sema kama tunalingana na Young Africans, timu nzuri. Hivi naweza sema kwamba imeonyesha kwamba na ni timu kubwa, hata Simba inaishinda kwa kiwango niliona pale.
Kwa maana hiyo unatengua maneno kwamba
Maana natengua. Yanga imenionyesha juu. Mimi nasema kama mpira ni matokeo, na matokeo nimeyaona. Naipongeza Young Africans, wamefanya mchezo mzuri, lakini hivi najua wale wachezaji kwenye mechi ya pili watajiaminia, na ndo pale wachezaji wangu watageuza mambo. Kuna wachezaji wamekuwa pale bench, wamekuwa na tatizo kidogo.
Hawakucheza juzi.
Mechi ya marudio watakuwa pale uwanjani, na kocha wetu na video analyst atarejea mwezi masiku leo au kesho, atatuangalilia makosa.
Ameshafika?
Kwanza ameshaanza kufuatilia makosa yote tumefanya, ayaoneshe kocha wetu ni kocha mwenye ana umaarufu sana na tukosoe.
Mjisahihishe.
Mimi najua tutafanya maajabu. Kuna watu wengi wanasema mtaweza, lakini cha kwanza nimewaambia Watanzania mtaona mpira mzuri. Yale magoli tuyatoe. Ile mpira hata Ulaya wachezaji vile. Tulikuwa tunaona kujiaminia, walikuwa mchezo wa wanamuume. Sawa?
Okay, sawa. Mchezo uloisha ulisema kwamba kama mashabiki wa Yanga wana pressure wasije uwanjani. Jumamosi tena ameenda kukutana na Yanga. Unawaambiaje mashabiki wa Yanga?
Kwanza walikuwa na pressure kwenye kipindi cha kwanza, lakini Allah akawasaidia mambo yakaendeka vizuri kwa upande wao. Ile joto imetusumbua. Nawaza tukikuwa kwenye Mkapa hapata kuwa joto. Sasa kule kwa Mkapa tutacheza usiku. Hata kama wachezaji wetu hawazoei kucheza usiku, Itakuwa do or die.
Do?
Do or die. Bora tuwape mshahara wa mwaka pale ya kupoteza ile mechi.
Okay. Nimeona pia kwenye ukurasa wako wa Instagram umesema kwamba utakuwa ni mchezo wa kisasi. Labda mmejipangaje zaidi kwa kabili Yanga kuelekea Jumamosi?
Kwanza nilikwambia kwamba hivi tutafuatilia video sana, tujue Pacome anapandaje, tujue Aziz Ki anapandaje, sawa, na tujue upande wa nyuma ukosefu wao. Ndio maana video analyst wetu atasoma aoneshe kila fasi Yanga ina upungufu, na tukipaona tutageuza mambo. Na sisi hatutaki rudi Burundi, tumeshaaga mashindano, hiyo dharau hatuwezi itika. Na tena kubali na niko nashukuru ni watu wakubwa madiaspora wametushatuambia wakasema fanya chochote Yanga isiwatoe mashindano.
Okay.
Wamewapiga ine zile mnaweza kuzipiga kwenye kipindi cha kwanza afu mnaongezea ile mchezo. Kwanza naweza sema kwamba nilikuwa nimejiuzuru, kamata ikubali hiyo na wafanza wakakatala, lakini kuona Manara amenipatia ushauri kama mtu mkubwa, godfather wasemaji, na mimi kama mtu mwenye namkubali nakubali. Kuona aliniomba nisijiuzuru na mzee wa mashuka ameniomba nisijiuzuru.
Kwa hiyo haujiuzuru.
Sasa kwa mapenzi nimeona hapa ya Football Tanzania na wafanzi wa Yanga wamenionyesha, nimepiga selfie zaidi ya 1000 hapa Tanzania. Sasa mimi narudia kazini,
Okay, labda ikitokea tena.
hata kama naweza rudi nyumbani siku ya Jumatano, ile mechi mtapoteza.
Tutapoteza. Labda kama ikitokea umefungwa tena na Yanga, utafanya nini?
Mimi nilikuwa niamua niende kifua wazi Dar es Salaam, lakini Manara kakataa. Kwa ile mechi gisi najipanga kwa ile mechi ya marudio.
Ndio.
Kwanza naaminia kamati yangu, naaminia wachezaji wangu. Hivyo mlishatupatia muda wa kujipanga. Wa vijana wangu wa Vital'O, Prince, Casey Jordan, Amigo, Hussein, Otrish, Aristotle, hii aibu tusikubali. Dieme, Claude, Warundi hatupendi dharau. Kwenye Mkapa tunaondoa mashindanoni.
Sawa.
Hii aibu hatuwezi rudia Burundi kama timu yenye bora tunapigwa na Yanga vile. Ni muda wa kukosoa.
Okay. Ally Kamwe alisema kwamba kwanza wamejisikia vibaya kuwafunga 4, lakini pia aliomba radhi mashabiki wa Yanga kwamba ilikuwa inatakiwa mfungwe zaidi ya magoli 4. Sasa mmejipangaje yasizidi magoli 4?
Ally Kamwe alikuwa alisema 5 akaingia maine. Kwanza ile penalty mimi sikuikubali. Sawa? Che nakwambia kwamba mtafurahi sana kwa ile mechi, tutatoa aibu. Sawa? Mimi nimewaambia maneno mengi kuhusiana na mechi ya kwanza na mkayaona. Sisi kamati yangu tumeshajiandaa kwa ile mchezo, tunawapiga.
Miguel Gamondi alisema kwamba moja ya sababu ya kuwafunga magoli ni kutokana na hivi ambavyo ulivyokuwa unaongeongea, lakini bado pia unaongea unasema kwamba lazima
Mwambie Gamondi milango yetu imeshafunguka na kutuma. Milango yetu imeshafunguka.
Sema naye, zungumza naye.
Gamondi umesema nimesema Yanga ni nothing. Hivi milango yetu imeshafunguka.
Mtawafunga ngapi?
Mimi nitafunga 5 au 4, tufanye penalty. Tukiingia penalty Mungu atachagua yake. Lakini wachezaji wangu wameshaniahidi wakina Amede eti hii aibu hatuwezi rudia nyumbani. Kwanza wameshafurahia hapa.
Okay. Sawa. Pia nimeona nahodha wa Vital'O amesema kwamba walizidiwa kwenye swala zima la ushambuliaji. Labda sasa mmejipangaje kudhibiti hilo kuelekea mchezo wa Jumamosi?
Kwanza sisi tulikuwa tunajipanga vizuri sana. Utaona Mimi nakwambia mimi ni mgunda wa Bujumbura. Nikishakwambia kitu takiwa, nilikwambia kama nitaonesha mchezo mzuri nimefanya hata kama sikufunga zile goli nne. Sisi tunaweza sema kwamba ngoma bado. Nawaambia ngoma bado. Mtaona mchezo mkubwa sana. Wachezaji wangu wakigariki chipukizi, mtaona.
Okay, sawa. Neno lolote kuelekea mchezo wa Jumamosi
Kwanza naweza sema napongeza wa fans wa soka wa Tanzania. Tukutane Jumamosi kwa Mkapa.
kwa Mkapa?
Gisa ameniomba niwe ambassador wa Yanga. Mkitufunga nitawaaminiaga.
Sasa hivi ukiambiwa useme kati ya Simba na Yanga, timu ipi unaona? Mwanzoni ulisema kwamba Simba ndo timu bora kuliko Yanga. Unasemaje sasa hivi?
Cha kwanza nasema hii ngoma bado pichi, ndugu zangu wa Yanga. Sisi tunawapiga lakini tutakubali kama Tanzania ndio timu bora, Young Africans.
Okay.
Na najiuzuru kusema tena kama Simba inashinda Yanga kwa mchezo mmenionyesha. Lakini hii ngoma bado mpichi.
Sawa, shukran sana.
Nashukuru sana.
Mtazamaji wa Manara TV, huyo alikuwa ni afisa habari wa Vital'O kutokea Burundi, Arsene Buchuti. Ameongea mengi lakini bado hajakata tamaa na anasema Jumamosi watapindua meza. Afe kipa, afe beki, lazima waondoke na ushindi. Mimi ni Striker Hodari, ni wapo dimbani mwa Juma Twahiro.